Walio sawa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuweza kuangalia ni mahali gani ambapo ameweza kukutoa wewe.
Yes.
Hakuweza kuangalia ni mahali gani ulikotoka wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akakuweka katika kiwango kingine, akakuosha, akakusafisha, ukawa mtu mwingine tofauti. Ndiposa siku ya leo tuko mahali hapa kwa ajili ya neema yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because of his grace, although we are guilty of breaking the law, God treats us through we have sinned, we have not sinned. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa ajili ya neema yake yeye, sisi ambao tulikuwa tumetenda dhambi, sisi ambao tuliweza kuzikiuka yani zile sheria. Bwana Yesu asifiwe. Tunazijua zile sheria za Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliweza kukiuka zile sheria zote, lakini Bwana hakuweza kuangalia ya kwamba uliambiwa usiue, ya kwamba uliambiwa usiweze kuiba. Akaweza kukuweka katika mahali pasawa, akakuosha, akakutakasa. Ndiposa siku ya leo umeweza kuwa wewe jinsi ulivyo, ni kwa neema yake tu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema yake Bwana imetuokota kule tulikokuwa tumeanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaweza kuwekwa mahali kwingine, yaani tulikuwa chini, na Bwana alipotutoa mahali pale akatuweka katika hali ya juu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa siku hii ya leo tumeweza kukusanyika ni mahali hapa kwa ajili ya neema yake hii ambayo tumeweza kupata katika maisha yetu na baraka teletele ambazo ametuandalia katika maisha yetu.
Yes. Mm.
Tunaambiwa yani ni baraka ambazo zitakuwa katika maisha yetu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika ni furaha iliyoje unapompokea Yesu katika maisha yako, unapompokea huyu Yesu katika njia zako, unapompokea Bwana na kusema kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakika ya kwamba utaweza kupata kuona baraka tele.
Amen.
Baraka tulizoandaliwa ni baraka nyingi, yani baraka za ajabu katika maisha yetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mpendwa, usikate tamaa siku ya leo, usione kuchoka. Haijalishi umefuatwa na majaribu mangapi katika maisha yako, haijalishi ni mambo mangapi magumu yanayokuandama katika njia zako. Hakika nina imani ya kwamba huyu Bwana aliyekuokoa wewe kwa ajili ya neema yake tu, zile baraka alizotuandalia, yani ndugu yangu, dada yangu uliye mahali hapa siku ya leo, ni baraka za ajabu, ni baraka nyingi tele tele.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaambiwa yani ni baraka zisizo na kipimo, yani zitakuwa milele na milele katika maisha yetu.
Yes. Amen.
Kwa hiyo usiweze kusema ya kwamba mahali nimefikia nimechoka, ama mahali nimefika ninaona kukwama, heri niache.
Amen.
Hapana, endelea na safari yako, endelea na huyu Mungu, na hakika Bwana atazidi kuwa pamoja nawe, hata kuacha kamwe.
Yes.
Tunaambiwa kwamba hawezi kuacha mtoto wake kamwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ijalishi yawe ni mangapi katika maisha yetu, hakika unapomuita tu ama unapopiga goti lako, yeye huwa yuko mahali pale,
Mm. Yes.
na unapomuita tu anasikia. Yaani anangoja tu unene kitu, naye Bwana ataweza kukuokoa.
Amen.
Anangoja unene kitu tu katika maisha yako, naye Bwana ataweza kufungua milango ya baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kwa hiyo tukaweze kujiweka wakamilifu katika Bwana, na hakika Bwana ataweza kutuzidishia katika maisha yetu, atazidi kuwa pamoja nasi katika kila jambo.
Amen.
Nyingine inasema, this grace is available to us because Jesus died on the cross. Grace stands in opposition to any worthiness on our part. Grace and works are mutually Exclusive. No human effort can contribute to salvation. It is a gift of God. Na inapatikana katika kitabu cha Romans 11:6. Na kitabu kingine ni Waefeso 2:8-9. Tutaanza kwa kitabu cha Warumi 11:6. Yaani tizama ni upendo gani huu kwa ajili ya kuwa Mungu ameweza kumtuma mwanawe wa pekee afe kwa ajili yetu tu, aliyepata na
Kitabu cha Warumi 11 mstari wa 6, maandiko nasema hivi: na ikiwa walichaguliwa kwa neema ya Mungu, si kufuatana na matendo, ingekuwa vile neema isingekuwa neema tena. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumeweza kuambiwa kwamba wale tulioweza kuchaguliwa kwa ajili ya neema hii, yaani tusingekuwa hatufuatani na neema hii, tungekuwa kivipi? Lakini ni kwamba Bwana ameweza kutuokoa, ni kwamba Bwana ameweza kutukomboa kwa ajili ya neema yake hii. Tunastahili tukaweze kufuatana na neema hii, tufuatane na neema ambayo Bwana aliyoweka ndani yetu kama wachaguliwa wa Bwana.
Yes. Yes.
Kama mtu uliyechaguliwa ama uliyeteuliwa katika safari hii, hakika tukaweze kuandamana na neema zake, tukaweze kuandamana na neema hii katika maisha yetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufuate yale ambayo Bwana anaotaka katika maisha yetu, kwa maana aliweza kumtoa mwanawe wa pekee tu kwa ajili yetu sisi, na hii ni kwa ajili ya neema yake kutuokoa sisi.
Yes. Yes.
Kwa ajili ya neema yake ndiposa Bwana akatuweza kutuokoa, ndiposa Bwana akaweza kututoa kule ambako tulikotoka.
Amen. Yes.
Tumeweza kutenda mambo ambayo yasiyostahili, tumeweza kutenda vitu vingi ambavyo ni vya ajabu katika maisha yetu, ambavyo hata Bwana hangeweza kustahili sisi kuwa watoto wake, lakini kwa ajili ya ile neema yake aliyeweza kumtoa mwanawe wa pekee akafa kwa ajili ya zile dhambi, akaweza kutusafisha, akaweza kutuokoa sisi, ndiposa Bwana akatuweka sisi wanawe siku ya leo mahali hapa, ndiposa Bwana akaweza kutuleta pamoja siku ya leo kwa ajili ya neema hii tu.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kitabu kingine Waefeso 2:8.
Kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari mdogo wa 8. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Amen.
8 mpaka 9.
Mstari wa 9 unasema hivi: wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tumeweza kuambiwa ya kwamba kwa ajili ya neema hii tusiweze kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Wajua kuna wengi wetu, yani kwa ajili ya neema hii tu, uhai huu ambao Bwana ameweza kukupatia, yani mtu ataanza kujivuna, mtu ataanza kujionyesha, yani kule kujiboost. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaona kwamba yani vitu hivi nimefanya kwa nguvu zangu tu, nimefanya haya yote ni kwa nguvu zangu, utaniambia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hujui kwamba ni neema yake ambayo imeweza kukukomboa wewe, ni neema yake ambayo imekuweka wewe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia Mungu kumtoa mwana wake wa pekee, ingekuwa bado tuko na dhambi zetu, tungekuwa wapi siku ya leo? Lakini Bwana akaweza kumtoa mwanawe yule, Zetu.
Yes.
Akatuokoa, akatutoa kule ambapo tulipokuwa tunatenda yale ambayo hayafai mbele zake. Lakini hakuona hayo, akasema huyu ni mwanangu. Hakuangalia kwamba ulikuwa unaua, hakuangalia kwamba ulikuwa unaiba, hakuangalia kwamba ulikuwa unatamani vitu vya wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema huyu ni mwanangu, nimemuita. Huyu ni mwanangu niliyemchagua siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya neema yake hii. Kwa nini ndugu zangu au dada zangu siku ya leo, mama zangu mlio hapa, tukaweze kujiinua? Yani tunaambiwa kwamba hakustahili kule kujiboost katika Kristo, hakustahili, kwa maana ni neema yake tu ambayo inatuweka katika maisha yetu. Ni neema yake ambayo imetukomboa sisi. Neema yake ndio inayotupatia sisi maisha ya kuendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa si neema yake, basi nasi hatungekuwa mahali hapa siku ya leo.
Amen.
Lakini neema yake hii imeweza kutuweka sisi hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema yake hii imeweza kutukomboa sisi, imetuonyesha njia mahali ambapo tunaona tumekwama, imetuonyesha vitu vizuri vizuri katika maisha. Hata ijalishi unaona ni majaribu gani katika maisha yako yamekuandama, lakini kupitia neema yake Bwana unapata kupata ule ujazo, unapata ile imani ya kusema wacha niendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya neema hii inakupa nguvu kama Mkristo.
Yes.
Kwa ajili ya neema hii inakusongesha katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiweze kukata tamaa, kwa maana Bwana anatupenda sote.
Yes.
Bwana anatujali. Bwana hangetaka kuona mtoto wake angamie hata mmoja. Anatuhitaji sote katika ufalme wake.
Yes.
Anatuhitaji sote katika kuendelea kugurumisha gurudumu hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si ati wewe tu, hata ukiona mwingine kule nje, zidi kumleta katika utukufu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kwamba neema hii ikaweze kuzidi kuendelea na kuendelea. Neema hii ikaweze kusonga mbele katika Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaangalia purpose za neema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Ya kwanza, grace is given to restore man back to God.
Basi wakati ameleta mzee Bwana ameandaa asubuhi yenu ya leo. Paka tu mikono yako moto, tunaendelea mtumishi wa Bwana.
This is necessary because we are all sinners.
Paka mikono yako moto, paka moto kabisa. Tapiga makofi moja, mbili, tatu,
Inatoka katika kitabu cha Warumi 3:23.
Haya, paka mikono yako moto. Haya, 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 moja. Piga na makofi moja, mbili, tatu, shangwe na vigelegele, makofi, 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 makofi.
Grace is given to restore man back to God. And this is necessary because we are all sinners.
Karibu, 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 karibu mtumishi wa Bwana, karibu, karibu.
Kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari wa 23, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 24, maandiko nasema hivi: wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Tumeweza kuona katika kitabu hichi cha Warumi ya kwamba sisi sote tumeweza kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yule ambaye anaweza kujidanganya kwamba hakutenda dhambi, itakuwa ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sote tumeweza kutenda dhambi na tukaweza kupungukiwa na ule utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya neema hii tuliyo nayo siku ya leo, ndiposa tukaweza kutakaswa, ndiposa tukaweza kukombolewa, tukawa watu wengine tofauti, tukawa viumbe vipya katika Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya neema hii tuliweza kukombolewa.
Kwa ajili ya neema hii tuliweza kutolewa kule ambapo tulipokuwa tunatenda yasiyompendeza Bwana.
Amen.
Tumekuwa watu wadanganyifu, tumekuwa watu wasengenyaji, tumekuwa watu yani tunatenda mambo yasiyompendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini angalia, kwa ajili ya upendo wake huu hakuangalia hayo yote. Na hata wengine wetu tungali tuko katika kanisa lakini bado tunasengenya. Lakini neema ya Bwana iko nasi tu.
Yes.
Neema ya Bwana haijatuacha. Lakini tuko mahali hapa, ukiona mwenzako ameingia kidogo unamfinya mwingine, unaanza kusengenya hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana haangalii hayo. Neema yake inatuongoza, neema yake imetupendelea sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neema gani hii ya ajabu kama Mkristo? Ni neema gani hii? Yaani atoe mwanawe wa pekee afe kwa ajili yetu, tena bado tunazidi kumsulubisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado Bwana tu upendo wake uko mahali pale, bado Bwana tu anazidi kutupenda, yaani upendo wa ajabu. Ingekuwa sisi wanadamu leo nimekusamehe, kesho na kuona tena umejiregesha mahali pale, ingekuwa wewe mwanadamu ungekubali kweli? Lakini Bwana anasema tu bado huyu ni mwanangu. Anasema sitamwacha kamwe, kwa maana huyu ni mwanangu, siangalii yale anayoyatenda. Unapokuja unaomba msamaha na Bwana anakusamehe.
Yes.
Unapotenda yale mabaya, unapojirudi, Bwana yuko mahali pale, anasema mwanangu kweli ametubu, amebadilika. Lakini ingekuwa sisi, naona tungesema hata wacha nimeona nimetosheka, mahali imefika, wacha nifinye maisha yake huyu, maana imezidi.
Yes.
Mimi nimemkomboa lakini bado anajiregesha pale pale. Lakini Bwana haangalii hayo.
Yes.
Bwana anazidi kutuokoa.
Amen.
Bwana anazidi kutusamehe. Hii ni kwa ajili ya neema yake. Nyingine ni kwamba we have all fallen short of the glory of God. Bado ni hiyo hiyo Warumi 3:23.
Warumi 3:23 nasema hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tumeweza kutenda maovu, tumeweza kutenda mabaya, tukaweza kupungukiwa na ule utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeweza kutenda mambo mengi ya ajabu, tumetenda yasiyomstahili Bwana, lakini Bwana kwa ajili ya neema yake bado tunazidi kuinuka. Kwa ajili ya neema ya Bwana bado tunazidi kusonga tu. Kwa ajili ya neema hii ambayo tulio nayo siku ya leo inazidi kutuweka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tumeweza kupungukiwa na ule utukufu wa Mungu, lakini Bwana hajatuacha. Bwana hajatuacha kamwe, yu pamoja nasi.
Amen.
Yaani tumeambiwa kwamba alitupendelea sisi tuliokuwa yani hatustahili machoni pake, tuliokuwa hatustahili hata kuitwa wanawe, lakini akatupenda, akatuchukua sisi wanawe, yaani akakuosha, akakuweka sawa. Yaani tuseme ni kama vile mtoto anapojinyelea, mama yake ama mzazi wake huwa anamwacha mtoto yule kweli, ama huwa anamtupa?
Safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo nasi ndivyo Bwana anavyotuweka sisi. Haangalii kwamba huyu ametenda mabaya, na tunaambiwa hakuna dhambi ndogo wala dhambi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi zote zimechukuliwa, yani ni dhambi sawa. Kwa hiyo haangalii kwamba huyu ametenda vibaya ama huyu ametenda kidogo, sasa wacha huyu nimchukue, huyu wa vibaya wacha akae kwanza. Sote ameweza kutuweka pamoja, sote akaweza kutusafisha, sote akaweza kutuosha na ile damu yake.
Yes. Amen.
Ndiposa tuko mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu yeye, ni kwa ajili ya kumtukuza yeye, kwa ajili ya neema yake hii ikaweza kutuweka sisi hai, kwa ajili ya neema yake hii ikaweza kutupatia nguvu ya kusonga mbele, kwa ajili ya neema yake hii ikaweza kutupatia amani mioyoni mwetu.
Yes. Mm. Mm. Yes. Mm. Amen. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo ni mtu mkarimu
Isingekuwa yeye, yani hatungeweza kufika hapa tulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Isingekuwa yeye, hatungeweza kuwa jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana neema yake imeweza kutuenua, neema yake ikaweza kutupanua katika viwango vingine. Ama kuna yeyote yule alipoanza wokovu alianza tu anajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sote tulianzia chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile tu mtoto mchanga anapozaliwa anaanza chini, hivyo nasi ndivyo Bwana akaweza kutuweka.
Alitambua ya kwamba
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaanza chini tokea hatuwezi, Bwana akasema bado ni mwanangu tu huyu, sitaangalia kwamba huyu hawezi ama sitaangalia kwamba huyu hajui, lakini akawa pamoja nasi, yuko nasi tu bega kwa bega, popote uingiapo, popote utokapo, Bwana yuko mahali pale.
hawa ni watumwa,
Unapomuita yuko mahali pale tu
Yes.
mpaka wakati ulipoanza kutamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya neema yake hii ikaweza kutufanya tukawa watu bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya neema yake hii ikaweza kutufanya sisi watu wa tofofauti. Kwa maana wengi wetu jinsi tulivyo na wale ambao pengine ulisoma nao ama pengine wale ambao mmekuwa nao kuanzia utotoni, ukiangalia maisha yako na yao, wengi wetu maisha yani yako tofauti. Na hii ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni kwa ajili ya neema hii tulioweza kupata siku ya leo. Kwa maana wengi wetu ukiangalia wale tuliosoma nao ama wale ambao tumekuwa nao kuanzia utotoni, wengine hawako siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawako,
Lakini kuacha kwake
na kama wengine wako, basi maisha yao hayako jinsi vile Mungu amekutengeneza wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana amekutengeneza, umekuwa mtu mwingine tofauti kwa ajili ya neema yake tu. Ni neema ya ajabu hakika.
Kwa kuwa
Ninampenda huyu Mungu kwa maana ni Mungu ambaye anatenda mambo mengi ya ajabu katika maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani haangalii huyu mwanangu yuko vipi, haangalii huyu mtoto wangu ametenda mambo gani, lakini Bwana kwa ajili ya neema yake ile akaweza kukusafisha wewe, akaweza kukuokoa wewe, hakika ukawa mtu tofauti katika maisha.
uchafu wote alivyowaona
Ndiposa siku ya leo uko mahali hapa ukilitukuza na kulisifu jina lake.
katika bahari ya Shamu.
Hii ni kwa ajili ya neema.
Hivyo najua ujio wenu katika hii eneo
We are therefore all needed to be restored back to God, and grace
anasema kwamba ni hali
is The meaning by which Christ justifies us before God. Romans 3:24.
Kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari mdogo wa 24. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: wahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Amen.
Yaani tunastahili tukaweze kuwa restored katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukawe restored katika maisha kwa ajili ya neema ya Bwana. Tukarudi mikononi mwa Bwana kwa ajili ya neema yake, tukaweze kutenda yale yaliyo ya Bwana, yanayompendeza Bwana katika kweli, yanayompendeza Bwana katika roho, na hakika Bwana atazidi kutuonekania kwa ajili ya neema yake. Bwana atakuwa nasi kupitia neema hii aliyokupatia siku ya leo, kupitia neema hii ulio nayo, hakika Bwana hataweza kukuacha kamwe katika maisha. Tuangalie nature of grace.
Akawaambia kwamba mimi sijawahi kuona wasichana wanawake, sijaona msichana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu pale anasema ya kwamba
Ya kwanza ni the giver is not obligated to give favor but does it out of his or her own will. The giver is not obligated to give favor but does it out of his or her own will. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii inamaanisha kwamba hakustahili kupeana, lakini amepeana kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakustahili kupeana neema hii, lakini kwa ajili ya mapenzi yake aliyotupenda sisi, kwa ajili ya yale mapenzi aliyotuonyesha sisi siku ya leo, ndiposa tukaweza kupeana hii neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya ajabu katika maisha yetu, kwa maana tumeweza kupewa sisi ambao hatukuwa tunastahili machoni pake, ambaye hatukuwa tunastahili hata kuitwa wanawe, lakini akatupatia neema hii katika maisha yetu. Ndiposa siku ya leo tukapata neema hii, ndiposa siku ya leo tukawa watoto wa Bwana kwa ajili ya neema yake hii.
Tunajua kitabu cha Yoshua 2 kuanzia mstari wa 13.
Ya pili inasema, the receiver does not deserve the favor but receive it in spite of himself or herself. The receiver does not deserve the favor but receive it in spite of himself or herself.
Katika nyumba ya yule kahaba.
Hii ina maana kwamba anayepokea hakustahili kupokea licha ya yeye mwenyewe.
Akamchukua Rahabu
Yaani anayepokea neema hii,
zote walizokuwa nazo,
kupokea kwake hakustahili kupokea neema hii licha ya yeye mwenyewe. Kwa ajili ya neema ya Bwana ndiposa tukaweza kupokea neema hii. Kwa ajili ya Mungu aliyetuokoa sisi, aliyetukomboa sisi, tukaweza kupata kupokea neema hii. Ndiposa tukawa watoto wa Mungu, ndiposa tukawa watu tofauti katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu zangu na
Ambaye alikuwa Anaua, yule ambaye alikuwa hata ni mlevi, yule ambaye alikuwa ni msengenyaji, yule ambaye yani alikuwa tunatenda mambo tofauti tofauti katika maisha, tukaweza kupokea neema ile ambayo hatukuwa tumeistahili, lakini tukapokea kwa neema yake yeye, ikatufanya sisi tukawa watu tofauti katika maisha kwa ajili ya neema hii tuliyoweza kupokea katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neema ambayo imeweza kututengeneza sisi, yaani ametutengeneza Bwana tukawa watu tofauti katika maisha, tukawa viumbe vipya katika maisha, Hakuangalia yale ambayo tuliokuwa tunayatenda, kwa ajili ya neema yake aliyotupatia, kwa ajili ya neema yake aliyotuokoa nayo, tukawa watu wa maana katika Kristo.
Amen. Yes.
Grace, Warumi 3:21 mpaka 23. Warumi 3:21 mpaka 23.
Kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari mdogo 21 hadi 23, tunasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. 22. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen.
Pia neema hii ikaweza kutuweka katika utakatifu. Kupitia neema hii ikaweza kutukomboa. Kupitia neema hii ikaweza kutufanya viumbe vipya mikononi mwa Bwana kupitia neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa viumbe tofauti katika dunia kwa ajili ya neema yake.
Yes.
Ametusafisha sisi, ametuosha kwa yale yote ambayo tulote kwa ajili ya damu yake.
Yes.
Tukawa viumbe vipya. Hata ulipopelekwa mahali pale kubatizwa, ukafa na kufufuka kupitia imani ambayo Bwana aliyoko nayo na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yake ambayo ameweza kutupatia sisi ili kwamba tukaweze kusimama katika